Sisi wasikilizaji, tukiona kwamba mambo yanakwenda vizuri, basi hatuna la ziada. Tukiona changamoto, tunaifanyia kazi, tunaibeba, tunatoa na sisi mchango wetu ili itatuke. Lakini tunawapongeza sana kwamba tunafanya kazi kwa mashirikiano, na kama alivyosema mjumbe, zoezi hili litarudi tena kabla 2025, na inawezekana likirudi mkarudi nyinyi. Kwa hivyo sisi tunasisitiza kwamba huu ndio utamaduni. Swala lote la uchaguzi, iwe kuandikishwa, iwe kampeni, iwe kupiga kura, ni suala ambalo linatakiwa liende kwa utulivu, amani, bila mivutano yoyote. Tuondokane na ule utamaduni kwamba, na sisi tunashukuru mara hii, na hasa nyinyi kituo hichi tunawapongeza sana kwamba hakuna mivutano na mnajitahidi, changamoto mnaitatua kwa pamoja, kwa mashirikiano. Kama alivyosema Sheha, mtu mpaka anaambiwa nini, anatoa juhudi mpaka afanikishe. Kwa hivyo huu hasa ndio utamaduni tunaoutaka. Tuondokane kabisa na zile fikra za kutokuaminiana, kuvutana, kuwekeana mashaka. Na ndio maana watendaji wetu wanahakikisha kwamba kila anayekuja hapa, hata ikiwa kuna changamoto, lakini kama alivyosema msimamizi, mpaka sasa hivi hana kiporo cha mtu hata mmoja ambaye hajaandika. Pamoja na kuwa wametokea mashine imegoma, lakini baadaye wamefuatiliwa, wameitwa, wamerudi, wameandikishwa. Kwa hiyo tunategemea tukifunga kituo hatuna kiporo hapa, au sio msimamizi? Na utamaduni huu tuuendeleze, tuuenzi. Kila ishu ya uchaguzi inapokuja, iwe tunakwenda kazi kwa kirafiki kabisa, kwa udugu kabisa. Na hapa nadhani Sheha, wote si watu wako?
Na wote watu wote hakuna mgeni, wote na pesa yake.
Kuna mgeni hapa anatoka mbali? Kwa hivyo yote ni ndugu, wala hakuna haja ya kuvutana. Mwisho wa siku mwananchi ndio mwenyewe kaandikwa yeye, kapiga kura yeye, hiyo haki yake anayotaka. Naona mimi sina zaidi.